Mabadiliko ya teknolojia yameendelea kukua kwa kasi na kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma, ingawa mabadiliko hayo yamekuja na athari kwa baadhi ya makundi. Watoto ni moja ya kundi ambalo kwa sasa linaathiriwa na matumizi ya teknolojia.
Sasa moja ya athari ambazo zinajitokeza ni pamoja na watoto kushindwa kukuza lugha zao kwa sababu ya mwingiliano baina yake yeye na kifaa sio sawasawa na mwingiliano baina yake yeye na watu halisi. Lakini pia ujifunzaji wa watoto unakuwa na changamoto kwa sababu ule wanaita span of concentration, kwa maana uwezo wa kumakinika kwenye kitu kwa muda mrefu unakuwa unapungua. Watoto wanakosa usingizi, watoto wanapata changamoto za wasiwasi, depression, lakini hatujui kwa sababu most of the time wanakuwa wako pekee tu wamejificha katika vyumba vyao.
Kwenye mtandao kuna mambo ya cyberbullying kwa mfano, watoto wanaingia kule lakini wanapata harassment. Mtandao wa kijamii watu wanatukanwa, hasa mtoto mdogo ambaye hana uwezo wa kuhimili na kuelewa mambo, ile inaweza ikamwathiri. Unakuta mtoto ana tabia yake nzuri, lakini kajiengage na kikundi fulani ambacho kina ajenda fulani, wanaanza kumradicalize yule mtoto, anaanza kujifunza tabia mpya, anaanza kujifunza mambo mapya. All of a sudden unashangaa mtoto akajiunga na vikundi fulani fulani vya kufanya mambo ambayo ni maasi.
Wanaona maudhui ya ngono ambayo wengine wanayaona wakiwa na umri ambao kwa kweli haustahili kuyaona hayo maudhui ya ngono. Nyingine zinakuwa ni picha, lakini mengine yanakuwa ni maandishi, lakini nyingine zinakuwa ni video. Sasa kwa mtoto mdogo akiyaona hayo, zina athari kubwa kwenye akili yake kisaikolojia. Lakini eneo lingine ambalo tunalishuhudia, watoto kwa umri mdogo wanajikuta wanapata hamasa, wanapata hisia au wanapata ule mwamko, ile hisia za kufanya mapenzi katika umri mdogo.
Kwa kiasi kikubwa lawama wanatupiwa wazazi na walezi, na hasa kwa matumizi haya ya teknolojia kutokana na kushindwa kuwadhibiti watoto. Je, wazazi hao mtazamo wao ni upi?
Vijana wetu sasa hivi wanaiga nani za nje ambazo sisi kwa kweli kwetu ni mbaya.
Unakuta mama yupo nyumbani, hashindi na mwanaye, anamtoa mtoto asubuhi aende shule, lakini unakuta afiki, na hata akifika akae masaa yote darasani, na anarudi nyumbani na ana simu, na mzazi pia hajui kwamba mwanae ana simu na anatumia hivyo. Unajikuta sasa anakutana na huu ukatili na hawezi kusema kwa sababu sio malezi ya mama yake.
Hoja hapa, nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha usalama wa mtoto katika mazingira yote, iwe shuleni au nyumbani, pindi mtoto anapotumia kifaa cha kielektroniki?
Nisingependelea mtoto chini ya miaka 18, 17, 15 awe anamiliki simu ambayo haina udhibiti, kwa sababu ndani ya simu kuna matukio mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza.
Kwenye ishu ya ulinzi wa taarifa za watu, ulinzi wa mitandaoni, serikali imechukua hatua madhubuti za kulinda zile taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo kuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kuna tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia kuna tume zinazolinda na kuna sheria zinazolinda mienendo ya watu mitandaoni, usitukane, usifanye bullying, usifanye harassment na vitu kama hivyo. Lakini hizi zimeangalia watu kwa ujumla wake, hazijaweka ule muktadha kwamba mtoto anaweza akawa baited, akawa ameingizwa kwenye mitego kirahisi kuliko mtu wa kawaida anavyoweza kuingizwa. Kwa hiyo huyu mtoto tunahitaji tuwe na vifungu specific vya kumlinda mtoto kwa njia mahususi kuliko hivi vya jumla.
Kubwa tunalolifanya katika kutekeleza mpango huo ni kuwaelimisha watoto wenyewe, lakini na kuelimisha wazazi. Kwa nini tumepanga kuwaelimisha watoto? Watoto ndio ambao wanatumia teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano, lakini wazazi nao wanatumia teknolojia hiyo. Lakini ukiangalia haraka haraka unaona kwamba watoto wana uelewa mkubwa zaidi kuliko wazazi. Sasa elimu ambayo tunawapa wazazi ni namna ya kuwasimamia watoto ili watumie mitandao kwa usahihi.
Ingawa teknolojia ina madhara kwa watoto, lakini teknolojia mpya ina nafasi ya kuleta faida kwa mtoto ikiwa itaratibiwa vizuri. Inaweza kutumika kwa ajili ya kufundisha watoto na kutaka iwe sahihi kwa umri wao. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.